Ndege mwenyewe anaitwa Yusuf. Yeye kama unakumbuka tackling nyingi amezifanya, namba 5 mzima.
Mzima.
Game ilikuwaje leo?
Game ilikuwa ngumu.
Kivipi?
Wana confidence Simba. Wametulia, wana confidence.
Dakika 45 za kwanza mlionekana kama kusumbuliwa kidogo na Simba kutokana na shot on target ambazo walikuwa wakizipiga kwenu mara nyingi, lakini unaonekana ulikuwa ukipambana sana kuzuia. Hali hii imekuja kwako kwa sababu una experience au pengine ni mwalimu alikufundisha?
Experience yangu mwenyewe. Mwalimu akufundisha. Mwalimu anatufundisha mbinu za kuzuia. Lakini akili yangu mwenyewe tu nimetumia.
Ndio, katika mbinu ambazo nazungumzia mwalimu ambazo aliwaambia, tumeona mmecheza faulo nyingi sana katika mchezo wa leo. Mwalimu aliwapa mbinu gani kuhakikisha kwamba mnawafanya Simba wasishambulie na kupata mabao?
Mwalimu anatuambia tuwakabe sana. Tusiwakate, tusicheze faulu, tusicheze rafu sana. Lakini tuwafike, tusiwape chance.
Nimekutana na Simba ambao ni timu ambayo imechukua ubingwa mara 4 mfululizo ligi kuu Tanzania bara, timu ambayo ina nyota wengi wa kigeni. Ukitazama wachezaji wao wanapata kushangiliwa mara nyingi zaidi na mashabiki wa bara na visiwani. Ilikuwa kuna changamoto kwenu?
Hapana. Kawaida tu hilo.
Kwa Simba sasa, umemuona mchezaji gani ambaye alikuwa akiwadhibiti sana katika mchezo wa leo?
Simba. Labda niseme Mkude.
Mkude.
Yeah.
Amekuja mchezaji ambaye amepewa mchezaji bora mchezo wa leo, amesema Mkude, na wewe umesema Mkude.
Yeah.
Kwa nini Mkude?
Kajikaza sana. Kajikaza sana Mkude. Katuliza timu. Kawapa wenzake confidence ya kutulia.
Okay, katika mchezo wa leo tunaona mlikuja na mbinu ya kuzuia, lakini katika eneo la safu ya ushambuliaji ilikuwa hakuna kitu. Pengine mwalimu alikuja kwa lengo la kutoka sare na Simba.
Hapana. Goli ilikuwa tunatafuta. Sema tumeambiwa tusitue goli. Kama si atotia na sisi tusitie.
Nimezungumza na mchezaji ambaye ni nyota ya mchezo, amesema kwamba yeye anaipenda Simba na pengine akisajiliwa ligi kuu Tanzania bara atakwenda Simba. Wewe ndoto yako wapi?
Hata Simba. Yeah. Timu yoyote tunaenda kufanya kazi.
Yusuf, wachezaji wa Simba wamekuwa wakilalamika sana kusema Mlandege alikuwa anawachezea rafu. Labda ilikuwa ni mbinu ya kuwapunguza makali au
Yeah. Yeah.
kwa mnakiri kwa mcheza rafu wa kupunguza makali.
Yeah. Wangetuonea sana.
Kwa hiyo huo ni mpango ambao ulikuwa wa kocha kabisa.
So kocha. Watu sisi wenyewe tumepanga wachezaji.
Kwamba hao tunapiga buti.
So tuwapige buti. Tuwafikeni. Zile sio buti. Tulikuwa tunawafika tu.
Ndio, haya basi swali la mwisho, mimi nataka comment yako kuhusu Faisal. Kule bara wanaamini kwamba Faisal muda wake umefika kwamba kwenda kucheza mpira wa professional. Wewe ukimtizama namna Faisal unavyomwangalia unamwonaje?
Kweli? Yeah, kweli. Apewe nafasi tu.
Time imefika.
Time yake imefika.